Ehe, ni 42101 The Golden Voice kaka Jambazi, nipo mjengoni hapa. Niko na Bin Justin KS all the way kutokea Georgia Atlanta, CEO wa Gapa Production. Ni aje boss?
Shwari, mambo vipi?
Aise, mzuka sana. Mambo anasemaje?
Mambo fresh bro.
Aise, harakati za mziki zinaendaje?
Tunapambana, tunapambana.
Ndio. Kwanza pongezi sana kwa kuwa na record label yako ambayo inazidi kufanya vizuri, Gapa Production, ambayo ina wasanii sijui wangapi vile, watano, wanne, watano. So kuna mmoja ametolewa kule. So okay, sawa sawa. Vipi kuhusiana na msanii Amis Dalmoboy? Ni msanii ambaye anachelewa sana kutoa ngoma kwa wakati, hiyo inatokana na nini?
Misi kweli kidogo alikuwa amedelay, ila for now amerudi. So unajua alikuwa anajipanga, unajua mambo mazuri hahitaji haraka. Ila nao amerudi, ila sasa hivi ameshakuwa na ngoma na ambaye alifanya na Stani. Yeah, funga mwaka ataachia hivi karibuni.
Kweli kabisa.
Yeah.
So ulisema kwamba anakwenda kuachia ngoma na Stan Young Boy. Kwa nini Stan Young Boy? Kwa nini sio wewe?
Wamefanya, so unajua mimi huwa nafanya nao sana wale wadogo. Yeah, ila sasa hivi ni round ya Stani.
Ndio. Ni round ya Stan.
Yeah.
So wewe umeamua kwamba ukae kwanza kando. So okay. Kwenye funga funga mwaka hii hapa kuna wasanii wengi sana ambao wanaandaa funga mwaka kali ambayo itakuja kutetemesha ardhi. Hivi tutarajie kwamba ngoma ya Gapa Production tena ya pamoja au itakuwa ni kila mtu atatoa kivyake vyake?
Ya Gapa Production sasa hivi bado kwa sababu ratiba ya Gapa Production inakuwa kwamba kila mwaka ni lazima tutoe ngoma moja tu ya pamoja.
Naam.
Yaani kila mwaka lazima tutoe ngoma moja tu. Na tunafanyaga hivyo kwa sababu wasanii wetu wa Gapa Production wengi hawaishi hapa Georgia. Yeah, ukiangalia mtu kama Wasijo, mtu kama Nazda Boy haishi hapa.
Yes.
So hapo kidogo unajua ile kusafiri safiri ndio changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo na ratiba zetu inakuwa ni hivyo tu, lazima tutoe ngoma moja tu kwa mwaka. Ina maana mwaka huu tulitoa Mbwele, mwaka kesho tena pia tutatoa ngoma nyingine.
Yes.
Iko hivyo.
Sawa, oh, Bin Justin KS, wewe ni msanii ambaye unapenda sana kufanya kazi na Gapa Production kuliko wasanii wengine wa nje ya Gapa Production. Hivi unaamini kwamba labda hao wengine hawana uwezo wa kuimba na wewe au vipi?
Sio kwamba labda ni uwezo, sema tatizo tu ni wasanii wengi sana hapa kwetu Marekani hawana connection nzuri na wasanii wenzao.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho kinawafilisha zaidi. Iko hivyo.
Na hiyo inatokana na nini kwamba wasanii wanakuwa hawana maelewano mazuri?
Bro, I don't know bro.
Nini sababu?
Sijui kiukweli kama hii ni tatizo ni nini, changamoto ni ipi. Yeah, sijui. Kila mtu unajua, kila mtu ana mambo yake.
Ndio.
Yeah, siwezi nikasema eti labda namsimamia mtu mwenzangu hivi nini nini. Ah ah. Kila mtu ana mambo yake. Mimi sijui kabisa chanzo ni ipi ya kukosa connection na watu wengine. Iko hivyo.
Hivi tutarajia labda collaboration ya msanii mwingine, wewe Bin Justin ukishirikiana na msanii mwingine kutokea nje, na wewe mwenyewe ndio mhusika kabisa wa kuupload video au ni audio. Hivi tutarajia labda kwa hizi siku za hivi karibuni au ndo bado kabisa?
Kwa upande wangu mimi, naachia ngoma mwezi Desemba, tarehe za mwanzo za mwisho mwisho, I mean.
Ndio. Ni featuring.
Yeah. Hapana, ni afunga mwaka ni mimi mwenyewe mzee.
Kwa nini wewe mwenyewe hicho kitu unaona kama kinawakata moyo sana mashabiki zako? Wanatarajia kwamba kuona experience ya Bin Justin akikutana na mtu mwingine kwenye ngoma, kuachana na Gapa Production, kwa sababu Gapa Production ni kawaida yenu nyewe kuachia ngoma, so watu washazoea, lakini wanasubiri kwamba wanataka waone experience ya Bin Justin akikutana na msanii mwingine. Ni nani ambaye atapiga vizuri, ataimba vizuri, nani ambaye ataua sana, vitu kama hivyo. Kwa kitu kama hicho wewe uoga kikukati?
Mimi nakwambia, ndio maana nakwambia kila msanii ana malengo yake kwenye mziki.
Ndio.
Wasanii wengi sana hapa Marekani hawana connection na wasanii wengine.
Naam.
Hicho ndio chanzo. Unajua labda ukikosa connection na mtu, sasa kumuomba collab inakuwa ni vigumu. Unaona?
Ndio.
Ndio maana unaona sasa mimi mara nyingi sana napiga ngoma zangu mwenyewe, nini, mara nafanya na wasanii wangu au labda nafanya na watu wangu wa karibu sana. Iko hivyo. Kwa hiyo connection ni kidogo ndio hivyo, na maongezi pia. Kuna wasanii wengi sana ambao wanaomba collaboration, sema kwa kuelewana ndio shida kwa upande wa payment. Yeah, wasanii wa Marekani kwa upande wa payment ndio hivyo tena. Kuna changamoto sana kwa upande huo.
Miusho.
Ndio hivyo, sijui tuseme hivyo.
Au sio?
Mambo mengi sana.
Okay, all right. Okay. Twende tuzungumzie kwanza kuhusiana na hili ambalo linazidi Kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii la binti ambaye alitakiwa kusainiwa kwenye record label ya Gapa Production kubeba ujauzito. So hebu hilo jambo limekaaje kaje? Hebu kwanza tufafanue vizuri, maana watu naona kidogo bado wanaendelea kuuliza kwamba hicho kitu kimetokea tokea vipi, kwamba ni kwa sababu ya wewe kuchelewa kumsaini au ni hivyo tu imetokea?
Nafikiri umetazama interview ya Gapa TV, right?
Ndiye.
Basi ni vile vile tu mzee wangu.
Vile vile. Kwa hiyo ilitokea tu kabla hajasainiwa akabeba ujauzito, au tayari alikuwa ashasainiwa kimya kimya, tuko bado tu hatujawekwa rasmi, kitu hakijakaa rasmi kwenye macho ya watu,
Hapana, alikuwa hajasainiwa na ni bahati nzuri amebeba ujauzito, yuko nje ya Gapa Production.
alikuwa bado.
Huenda labda angechukua ile mimba amesainiwa, wangesema Bin Justin ameharibu mtoto wetu. Yani mtoto wetu alifaa kufanya kwanza mziki na kabeba ujauzito. Ila kwa njia, yani tuseme kwa njia moja ni vizuri kwa sababu amepata mimba huko, yuko nje ya Gapa Production.
Turudi kwanza hapo hapo. Turudi kwanza hapo hapo kiongozi. Kuna hizi habari ambazo zinazidi kuzagaa kwenye maneno ya watu kwamba wanasema kwamba huyo mwanamke ambaye alitarajiwa kusainiwa na Bin Justin alikuwa ni mpenzi wake. So ikabidi aje kumsaini Gapa Production ili wawe na ukaribu wa karibu kabisa. Lakini sasa imetokea kwamba demu amechukuliwa na mtu mwingine. Hapo hivyo kuna ukweli kiasi gani? Maana ndo habari nimezisikia sana hapa Atlanta, Georgia. Nimezunguka sana, watu wanakuongelea sana na wanaliongelea hilo jambo sana kwamba alikuwa ni mpenzi wako. Hivi hapo kuna ukweli kweli?
Hapana, ule nilikuwa mchukulia kama dada yangu na nilikuwa sina mazoeana naye kiukweli. Nilikuwa sina mazoeana naye. Na sema watu wanaongea iko hivyo tu. Ila kiukweli mimi wasingemfunga. Yule ni mwanamke ambaye alikuwa bado hajaolewa.
Yes.
Na msichana, hakuna mtu ambaye anataka ukamfunga msichana ambaye ameshakuwa over 18.
Yes.
Hata wazazi wake pia wanajua hilo. Mimi kikweli ilinikata kwa sababu malengo yangu ilikuwa tusapotiane sisi kwa sisi. Anisupport na mimi pia nimsupport. Lakini bahati nzuri au tuseme kama ni bahati mbaya, akachukua mimba akaolewa zake. So baada na kwanza nafikiri alipigwa mimba sijui ilikuwa mwezi wa 9 hivi. Na ile interview ambayo nilifanya na Gapa TV ilikuwa sijui mwezi wa 6. Lakini mimi kuna mtu ambaye naambia mtoka karibu bini ebane udemu tayari ashapigwa mimba. Unasikia mzee? Akanitonya hiyo story.
Akakusanua mzee.
So dai se nikapuuzia, sikumwambia chochote. Sasa demu akawa ananikwepa nikwepa sana. Bwana nikiambia bwana njoo tushuti, mara wao mara naumwa, mara sijui nini, leo nimetapika, sijui mambo ni mengi sana. Lakini mimi nilikuwa tayari nishajua, nishaambiwa kwamba yuko mimba. Ila yeye kuniambia ndo hivyo.
Alitaka akuthibitishie kwa mdomo mdomo.
Aniambie, lakini unajua wanawake ni ngumu sana kuniambia kiukweli, kwa sababu unajua ile ni kitu ambacho labda tuseme labda kwa upande mmoja labda kilimdisappoint yeye kama yeye. Kwa hiyo akawa nikwepa, lakini mimi nilikuwa tayari nishajua issue iko vipi.
Naam.
That's why nikachana naye, nikaona ni issue tu. Iko hivyo.
Kwa labda kwa sababu huyo amebeba ujauzito, labda tutarajie kumuona msanii mwingine tena ambaye utakwenda kumsaini siku za hivi karibuni aje kumreplace huyo hapo. Hivi hilo jambo lipo au bado kabisa hujafikiria?
Nafasi ikipatikana mtafanya, lakini mimi sikurupuki sasa hivi. Yeah, sikurupuki kusanii wasanii nini namna. Kwa hiyo
Kwa umepigwa na tukio kwa sasa hivi umejifunza?
naweza kusema kwamba nimejifunza kwa sababu tayari ameshajitokeza.
Ndio.
Ila next time nafikiri utakuwa tuko makini zaidi.
Haki.
Lakini sio mbaya mtu kuolewa jamani.
Sio mbaya. Hatujaongelea kwa ubaya.
Wanasema ni wito.
Kwa sababu unajua mtu asipoolewa wala kuoa inakuwa ni vigumu kwa walimwengu, anagudu au sio?
Wanasema kwamba sema ana gundu.
Au sio?
Wivu za kimaendeleo.
Au haya bwana.
Iko hivyo bro.
So tuachane nayo Bin Justin KS. Wewe ni msanii ambaye wanakuchana sana na mashabiki na watu wengi sana. So na kuna mtu ambaye ni maarufu sana ambaye anajulikana kwa jina la Nelly Wangu. Ni mtu ambaye anakuataki sana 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 sana. So hilo jambo wewe kama Bin Justin unalipokeaje kwa mfano?
Mimi napenda sana tukifanya Nelly na napenda sana anavyo Anavyonizungumzia mimi kwa njia ile, anafanya vizuri. Iko hivyo tu kwa ufupi, anafanya vizuri sana. Ila watu wengine ambao maybe kidogo akili zao ndio hivyo tena, ndio ambao watamind, lakini mwamba yuko vizuri. Unajua, labda niseme kitu kimoja kwa wasanii wote na watu ambao wanafuatilia muziki hapa USA.
Yes.
Sisi media zetu ni ndogo sana. Ukiangalia vizuri hapa media ni media chache sana ambazo zinasupport muziki hapa Marekani.
Yes.
Nataka hesabu hata kuna hii Gapa TV, kuna wewe Kaka Jambazi, kuna ule jamaa Mozi, Didas, pia sijui kama kuna wengine hapo, sijui kama nimesahau ndugu zangu utanisamea, sema mbona amesahau TV yangu jamani.
Moses Public. Yes. Watakukumbusha, watakumbusha. Mta comment hapo kwenye sehemu ya comment section.
Kama nimesahau TV. Huyu dogo sijui anaitwa nani, kama sijui kama Yung naye, lakini anaga serious. Vitu kama hivyo, sina nimesahau jina lake.
UNG TV online.
Naye anaga serious yule. Mara anakuja mara sijui nini hivyo.
Okay.
So ni chache sana. Kwa kila anachokifanya yule brother, japokuwa anafanya kwa kila kitu kwa nafasi yake. Mimi hajawahi kunisifia bro.
Yes.
Hakuna kitu ambacho ashawahi kunipost yeye amnisifia. Hasa kuna wasanii wengine ambao wanataka tu asifiwe. Yaani unajua ukiwa msanii, kubali kupokea comment negative, kubali kupokea comment positive. Iko hivyo. Usitegemee tu kila kitu usifie sifiwe. Wewe ni nani mzee wangu? Iko hivyo. Hawezi ukakubali kubali kila siku tu usifie sifiwe nini sijui nini. Haiko hivyo mzee. Sometimes tukubali kukosolewa, sometimes tukubali kuchanwa. Iko hivyo. Sawa, wasanii wengine hawapendi kuchanwa. Unaona bana. Mimi hakuna siku ambayo brother kula ashai kunipost na akanisifia. Na mimi sijawahi kumind. Na wajulizia mbona sasa Bin Justin na mind. Anaishi naye vipi? Sasa wasanii wengine wanahisi kwamba ule bwana akimposti akimchana, wengine wanataka kumbloki. Matusi mengi. Bro, kama ume
Ese.
Wazingua sana bro.
Wanazingua sana.
Unajua watu wanatakiwa wana roho kama ya kwangu. Na wajue Bin Justin ni mtu ambaye alitoka wapi mpaka sasa hivi amekuwa hapa. Wakijifunza hicho kitu wataelewa. Sema kila mtu anajikuta brand ndio tatizo. Na hicho hapo kitawashusha wengi sana. Ila brother endelee, iko hivyo.
Kabisa kabisa.
Yeah. Na endelee kunichana.
Aendelee.
Napenda sana endelee kunichana. Asini, yani hata siku moja Nelly asiwahi, hata siku moja Nelly asiwahi kunisifia. Azidi kunipiga na vitu vizito.
Sasa wewe kwenye kupigwa na kitu kizito unajifunza kitu gani?
Mimi najifunza vitu vingi sana. Mimi napenda sana mtu ambaye ananichana kuliko kunisifia. Mimi napenda sana mtu ambaye ananichana kuliko kunisifia. Kwa sababu mtu akikusifia ni unafiki huo bro.
Unafiki.
Mimi nakwambia ukweli. Wachache sana ambao wanasifia ila ukweli.
Uongo zambi.
Uongo zambi. Kwa mimi napenda sana sijui anichane chane kule ili nipate maadui wengi. Iko hivyo. Niwe na hasira nifanye kazi kali.
Wewe unafanya kazi gani? Oh, kwa ukiwa na maadui wengi unafanya kazi sana.
Hivyo. Kazi sana. Kwa sababu unapata, unajua, unapata more challenge.
Yes.
Unasema mwanangu hapo ungevaa hivi. Mwanangu hapa ungeimba hivi. Mwanangu hapa ungeimba fulani umengetisha. Challenge inatakiwa ziwepo sana ili na wewe msanii uzidi kuwa nani hivyo.
I say, okay.
Yeah.
Majibu mazuri sana. Kuna hili ambalo linazidi kuendelea la kwake Chidi Boy. Kuna msanii wako ambaye alimchana Nasda Boy, alimchana kwamba amenunua views vitu kama hivyo. Chidi Boy akaamua kufanya nini? Akaamua kumchana naye, akakuja kuchana Gapa TV, I mean Gapa Production kumradhi, akakuja kuichana yote kwa pamoja. Na vile vile hakuishia hapo, akaja kuposti maneno yako ambayo mlichati naye inbox, vitu kama hivyo, akaandika maneno mengi mengi, sijui unawatuma watu, vitu kama hivyo. So siwezi nikawasomea kwa sababu ya muda, ila nafikiri unayajua mambo. Hicho kitu kwa mara ya kwanza ulivyokiona, wewe ulijisikiaje?
Unajua mimi ni msanii ambaye nina hekima sana bro. Japokuwa labda mtu anaweza kaniona tofauti kwenye TV au sehemu nyingine.
Ndio.
Sio kwa ubaya, mimi nasema ukweli wangu. Mimi ni msanii ambaye mimi nasema kwanza wasanii wengine wangekuwa na roho kama ya kwangu ya kudharau vitu, tungefika mbali sana. Kuna wasanii wengine ambao wapendagi waambie kwamba wewe hauwezi. Iko hivyo brother. Ukiambia tu wewe hauwezi, imekuwa chuki. Anaanza kuchukia, anaanza kuona wewe kama vile ni mlozi kwake. Muziki sio hivyo ndugu yangu. Ule dogo Chidi, ule mdogo wangu namzidi miaka. Mimi ni kaka yake tu. Dogo bado ana akili za kitoto. Mimi sisemi eti labda na mchana wala eti labda ni nani. Ule dogo bado ana akili za kitoto sana. Na usanii sio vile. Ukiwa na msanii ni kama vile, yani niseme wewe ukiwa wewe ni msanii, inatakiwa uwe na roho kama rais. Kwa sababu rais ndio wa kwanza kupigwa unapigwa maneno, sijui hujui nini, mambo ni mengi sana.
Maneno, vijembe vingi.
Kuwa na roho kama mwanaume, kuwa na moyo wa kukaza.
Mimi sio mtoto mdogo brother kumtuma mtu ni mpigie Nasda simu ni mchane huyo bro. Kwa ina make sense kweli hiyo bro?
Hapana.
I make sense my brother. Kwa ule dogo ni bado anacheza kitoto sana. Na anachokitaka yeye anataka tu asifie sifiwe, asikosolewe. Mimi hata mambo ya hivyo nilikuwa hata sijui brother, kikweli bro. Mimi kwa nilikuwa kushangaa, mtu akanambia bro tumepiga screenshot anakupost sijui ma message sijui nini. Mimi nikashangaa, mimi za nini? Kuna dogo ambazo alikuwa ashapiga screenshot. Akanionyesha, huyu dogo vipi huyu? Sababu kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nipo na birthday yangu. Nikana tag wale watu ambao kidogo tunakuwa tunaongea nao japokuwa sio sana sana kiivo. Wani wish na kipindi kile mwezi February. Last year. Alikuwa last year nafikiri ulikuwa mwaka huu mwezi wa pili. Sasa nikamwish pale nikasema bwana mwanangu bwana nipatie gift dola 15 sijui dola 10 ile kwa sababu nilikuwa nilitaja watu wengi nafikiri mlionaga.
Yeah, niliona hicho kitu.
Sasa kanambia ya nini brother?
Ukapata kama sijui mia saba, mia saba, ukapata mia saba, yes.
Tuka sijui kama 700 ile kama 800 sijui kitu kama hivyo. Yeah.
Watu wengi bwana.
Kipindi kile sasa zile message ambazo tulikuwa chat naye akazipiga screenshot akazipost. Mimi nikashangaa. So dogo vipi? Kuna kipindi fulani nani kuna kipindi kingine hapa ambacho sijui kama tulikuwa tunaandikiana nini hapa akaposti sijui wane hawa tunaongea. Nikasema kule udogo bado anacheza kitoto. Mimi nasema ukweli, mimi si eti labda namchukia mtu, nasema tu nionyeshe watu msanii anatakiwa ana moyo ngumu kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko public na kitu chako unakipeleka public.
Yes.
Lazima kila mtu akijua sema hii hapa sitakipenda, hii hapa nimekipenda. Lakini mimi sio mtoto mdogo ni mtume Nasda aje kutuma. Kwa nini kwanza ni mtume Nasda kutukane ili iweje? Bro, fikiria kwa kitu mzee wangu. Hata mashabiki pia nao hata kama akiona interview hii, kwa sababu Bijasi anachokiongea ni kweli. Mimi kwa nini kwanza ni mtume Nasda ila mtukane iweje? Mimi na bifu naye.
Hamna.
Nishawahi kuimba naye.
Hamna.
Sasa huu ni utoto. Unachukua wewe kama msanii unachukua message za msanii mwenzako unazipost ili iweje? Je, alikuwa ajilia kwako kumfanya collab? Au labda alikuwa ajilia kwako kumsaidie kitu fulani au labda umsaidie kitu fulani? Huu ni utoto, kuwe na akili.
Ndio.
Mimi sisemi eti labda hapa nakwazika. Nasema namwambia umwambie fact msanii aishi vile. Na wewe kama ni msanii wa siku zote unataka tu usifisifiwe, hautofika mbali, utakufa tu. Utaishia njiani kwa sababu haupendi kukosolewa, haupendi kuambiwa ukweli uko vipi. Kubali kukosolewa. Kubali watu wakutukane. Kubali watu wakusifie kwa sababu unajua kwenye mziki lazima watu wakutukane, lazima watu wakukubali, iko hivyo.
Kabisa.
Na sio tu kwa sababu shabiki ameandika pale au jui na unaenda kumblock. Niona hapa watu wanalalamika sio kwamba ana block washabiki. Bro, kama ume.
Sasa, naona hilo jambo limekukwaza sana mzee wangu. Okay, kuna ile ambalo linaendelea bwana la kwake Bin Justin na Klight. Ndio watu ambao mnazidi kurushiana mambo mengi sana mitandaoni. Mara huyu anarusha bomu, huyu anajibu, huyu anarusha bomu, huyu anajibu. Hivi nyewe wawili nini ambacho kinaendelea? Hivi litatokea siku kwamba mnaimba nyimbo pamoja kabisa nyewe wawili?
Ule mzee, ule ni mzee. Birindwa ni mzee. Na mimi bro siwezi kabishana na mtu ambaye sio level yangu. Kiukweli mimi sio kwa nia mbaya. Ule ni mzee. Habari kwa mzee tu jamani Birindwa. Unajua umri nao sometimes una
Aize, sorry sana, sorry sana aise.
jamani Mike.
Samanini sana. Unajua kuna kitu kingine kinachekesha sana. Okay.
Huyu ni mzee bro.
Kivipi?
Iko hivyo tu. Unajua brother, mimi siwezi kabishana na mtu ambaye sio level yangu. Iko hivyo tu. Yaani automatic. Mashabiki kama watanielewa vibaya lakini iko hivyo tu ndugu yangu. Mimi siwezi kushindana na Birindwa, mtu ambaye sio level yangu. Kiukweli bro. Twende wapi?
Klight ndo Birindwa.
Unataka kunichekesha brother. Mtajiongeza nyinyi wenyewe. Kama sio yeye, kama ni yeye basi iko hivyo, lakini mimi siwezi kabishana na mtu ambaye sio level yangu kiukweli bro. Yeah, niyo ni kweli. Hiyo ni yani ndio hiyo iko hivyo yani.
Lakini ikatokea kwamba mnafanya kazi ya pamoja, hiyo kitu itawezekana kabisa?
Bro, nikwambia hivi. Mimi siwezi kabishana na mtu ambaye labda nahisi kwamba sio level yangu mimi. Unajua mimi naogopa sana mtu ambaye ana fake for everything. Una fake like kila kitu. Wewe post picha, ununue like. Wazungu ndio wana like picha yako. Comment, usijue unajikomentisha wewe mwenyewe na account zako za mingi mingi. Bro, it makes sense brother.
Una sijui followers sijui 40.
Haki ya Mungu, eh?
40K bro, hata hiyo mada bro, jamaa.
Ah, hapo hapo hapo.
So unajua nini? Wasanii tujiamini. Wasanii tujiamini. Usifanye kwamba ukifanya labda ukinunua followers 1000 au 100K eti labda utafanya nini? Eti labda utapagawesha watu na waamini kwamba wewe ni mkubwa. Hamna vitu kama hivyo ndugu yangu. Jiamini tu, kama ni wa followers wa 10 basi ni hao hao tu ndugu yangu. Usiforce wa followers wawe 10 na wakati uwezo wako bado ni wa kupata followers wawili. Iko hivyo. Ufeki kila kitu. Yaani ukiposti picha lazima utoe hela, ulipie. Kwa nini mashabiki zako wasije kushambulia mambo yako? Mimi na account yangu inakuwa na 7K sasa hivi. Yuko inaelekea 8. Sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nikiposti picha yangu ikiwa kali nafika like 500, 600, 800, iko hivyo. Na kuna picha ambayo nishawahi kupiga picha ikapiga wakailike watu 1000 na vitu. Sio eti labda nanunua bro. Huu ni usenge me. Huu ni kutokujiamini. Kwanza cha kwanza unatoa ule mvuto wako wa usanii. Automatic unautoa brother. Watu wengine wanasema huyu jamaa yuko serious.
Ndio.
Yaani hata kama utakuwa unafanya kazi yako ki serious, lakini baada ya kuona tu nani yako iko vipi, watu wengine wanakuchukulia poa brother.
Chukulia poa.
Wanasema hamna kitu hapo. Followers ununue, sijui subscribers ununue, sijui everything ununue. Bro, sasa wewe unatazama na wakina nani? Au jamii huu ni kukosa akili. Mimi nawaambia ukweli bro. Yaani kama wasanii wengine kama atanichukia iko hivyo, lakini unawaambia ukweli. Hiyo ni kukosa kujiamini, unapoteza ile IQ yako ya usanii. Unaipoteza kama ujue. Yaani unafikiri tu kwamba mashabiki hivi hawatajua nikinunua hapa. Bro, watu wana akili brother. Instagram inaonyeshwa na watu. Kwa watu, yaani watu wengine wajiongeze sana. Sometimes vinatushusha sana hata thamani ya usanii, hata mtu mwingine anasema mna kitu.
Vinaboa sana.
Leo ingia live unapata watu watano bro, come on man.
Alo.
Bro.
Sasa kwa sababu hicho kitu kuhusiana na mambo ya kufeki inazidi kutrend sana, inazidi kutrend sana hapa USA. Wasanii wengi wana fake views, followers, subscribers, kila kitu, likes, kila kitu wana fake sana. So wewe ni mmoja wa wasanii ambao na wewe mwenyewe watu wanakusema kwamba una fake hivyo vitu. Hivi unaweza kuambia nini watu ambao wanasema hivyo?
Mama, baba, unajua mimi bro sijawahi kufanya kitu chochote cha kisenge kama hicho. Mimi najiamini, ndio maana huwa naongea vitu kama hivi. Mashabiki kuongea negative, mashabiki kuongea positive is okay. Na hicho hapo ni kitu ambacho kipo. Yaani iko hivyo dunia nzima. Wewe ingia kwenye account yangu ya Instagram. Hawezi kuona vitu kama hivyo, eti labda ma followers vya mchongo mchongo, hawezi kuona vitu kama hivyo. Mtu ani follow fresh, mtu asiponi follow barida, uni unfollow ni wewe. Ujisikia uni follow hivyo. Mimi kuna watu wengine ambao wakani unfollow kama mimi sija unfollow back. Iko hivyo, na unaweza kaona mimi nimelalamika au labda nimeenda kuongeza ma followers ili watu wanione mimi ni msanii mkubwa. Huu ni ushamba bro. Watu wengine wasijua wanaongea subscribers ili kama hapo kuna ndugu yangu fulani hapo sijui kama niseme.
Mseme bwana, mseme.
Unaona? Ndio kama ndugu yangu Reno, unasikia Reno Zadon. Wewe una 2K subscribers. Kufika asubuhi ushakuwa na 10K subscribers, imetoka wapi?
Watu wamesubscribe
Sometimes unajua muziki brother, unajua kuna wakati mwingine tu tunaongea, sio tu kwa sababu tu labda ataniua, hapana. Wakati mwingine tu tunaongea. Wewe asubuhi hapa una 1K subscribers. Kesho au next week ushakuwa na 10K, imetoka wapi?
bila ngoma.
Umeposti nini? Kitu gani ambacho umekiweka hadi watu wakakuja vile? Sometimes hata kama ukiposta hata ngoma yako inafuata masaa 10 kwa na views watatu, wawili, wanne. Hicho ni kitu ambacho sometimes huwa watu tunashauriana. Unajua hizi interviews zinaenda mbali, watu wanaziona. Na mwenye akili ataelewa ya interview tu, bwana japokuwa amesema hivi, labda kuna watu wengine ambao atakani mind fresh tu ni sawa, kwa sababu sio kila mtu ambaye anapendwa na kila mtu.
Kweli.
Watu tupunguze kufeki
Ngada ngada.
followers, maisha hii, sijui YouTube, sijui maisha yako, yani bro, jifanye kuwa real. Sina gari ni sina gari, nina gari nina gari, niko na nani, hivyo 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 tu. Nina pesa sina pesa. Usipende kudanganya watu una pesa, alafu mtu akija nani, yani anakuta hamna kitu mzee.
Ndo star huo bwana.
Hamna vitu kama hivyo.
Kweli.
Hamna vitu kama hivyo.
So wewe kitu kama hicho never never kabisa.
Never brother. Mimi nakwambia kweli.
Hakiwezi kuto.
Na sometimes tuwe tunashauriana.
Ili watu wengine wao wanajua hata hivi vizazi ambavyo vitakavyokuja wanajua kweli brother asemaga hivi. Kwa sababu unajua hizi interview zinaishi brother. Unajua hivyo?
Ndio.
Iko hivyo.
So I say we ni mtu ambaye bwana umeamua kutoa ya moyoni, umekata nyongo kabisa, umetoa kila kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua moyoni mwako.
Yeah.
I say ni kitu kizuri sana na mashabiki na watu wengine wataona, na vile vile na taarifa zitawafikia walengwa, watu ambao wameongelewa hapa. So tunakwenda kumalizia malizia baada ya kuona muda unaenda sana. So na Bin Justin ni mtu ambaye nimeshaona walimwengu ma management zake hapo wanaanza kumfuatafuata. So okay, tuende na swali la haraka haraka la kizushi kwamba kwenye gari yako, kabla hujaendesha gari yako, kitu gani ambacho huwezi ukakosa kwenye gari yako?
Kitu kwanza gezi, siwezi kukosa gezi kwenye gari yangu. Pili, perfume. Perfume haiwezi kuikosa kwenye gari yangu. Na tatu kabisa, condom.
Huwezi kukosa nini?
Eh?
Nini?
Condom ndugu yangu.
Condom.
Iko hivyo. Iko hivyo.
Aise.
Jambazi bana, watakuwa sana.
Amesema kwamba vitu vitatu: gas, money na kingine ni condom. Sasa hiyo condom mtajua wenyewe inahusiana na nini. Mimi simo.
Perfume, sasa perfume mzee wa perfume, gezi na hicho kitu kingine.
Kitu gani?
Nini bana?
Kitu gani?
Nilishia.
Umeishia hapo.
Nilishia kwa ndio hivyo. Walimwengu mshasikia.
Aise, washasikia.
Eh, iko hivyo.
Okay. Hivi msanii gani na vigezo gani kabla hujaachia ngoma naye unatakiwa unaangalia, uwaga unaviangalia kwanza first of all?
Kwa ngoma yangu au vipi?
Ukitaka kuachia ngoma na msanii labda yoyote ule, kitu gani na anatakiwa awe mtu aina gani?
Mimi naangalia kwanza anaishi vipi, ni brand yake iko vipi, ana nguvu gani. So kuna wakati mwingine tunafanya ngoma zile za kupushiana sisi kwa sisi tu. Vitu kama hivyo. Sometimes kuna watu wengine ambao wanafanya kama underground na hivyo iko hivyo. Kwa mimi naangalia tu msanii yuko vipi, amejipanga vipi na yani payment yake iko vipi. Yeah, hivyo.
Okay, hapa kuna OHB na hapa kuna Klight. Sawa, unaambiwa kwamba umchague msanii mmoja ambaye unatakiwa ufanye naye collaboration. Unamchagua nani?
Hamna hata moja bro, tusidanganyane. Sio kwa ubaya ndugu zangu.
Watu wanataka labda
Hapana, hakuna kiukweli. Brani hapo tutalala hapa. Hamna, siwezi kama au hapana. Huu Birindo no.
kwa nini? Birin.
Unajua sometimes tuwaweke mashabiki vizuri. Usiniforce mimi kwa kutazama movie na wakati mimi sio mpenzi wa movie ndugu yangu.
Ndio.
Unasikia? Unasikia bro? Usiniforce mimi tazame movie na wakati mimi sio mpenzi wa kuangalia movie. Mimi ni mpenzi sana wa kuangalia mpira. Kwa mambo ya movie hapo hivyo yani siwezi.
Kwa wao wengine ni wana movie hao.
Unaona, yani sio, hapana bro, siwezi kufanya.
All right.
Tusidanganyane. Uongo zambi.
Uongo dhambi.
Iko hivyo.
Hivyo neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi The Golden Voice na Gapa TV na watu wengine wote kwa ujumla.
Bana mashabiki zangu bana, nafikiri wa Gapa Production, wa Gapa TV, wa Bin Justin. Kwa yule ambaye amehisi kwamba mimi labda nimeongea vibaya au labda nimemkwaza, jamani anisamehe. Anisamehe kwa sababu nimeongea vingi sana. Kuna wengi ambao labda wamekwazika na interview hii na kuna wengine ambao wanasema kweli hapo mwamba anasema ukweli, lakini ukweli kwenye ukweli tutakuwa tunaongea tu, kwa sababu kila msanii naye labda baadhi ya hao kuna mmoja ambaye atakasikia na atafuta interview anasema mambo yake iko hivyo. Kwa hiyo kuna wakati tuwe tunaongeana ukweli, tuwe tunaambizana ukweli, kufichana dhambi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amenimind kwa mshabiki wa wasanii huyo au wasanii hao ambao nimewazungumzia kwa ujumla, basi watakuwa wamenisamehe, lakini huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli.
Uongo
Unichukie, uni unfollow, uni unsubscribe, hiyo hapo hainitishi, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Iko hivyo. Nawapenda sana, na pia mwezi Desemba nakwenda kuachia ngoma yangu ya Chaka funga mwaka. Itatoka video kabisa direct. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri, na pia watu wazaidi kusupport Kaka Jambazi TV, Ga Power TV, TV zote ambazo zinafanya vizuri hapa Marekani, Didas TV, nikumbushe TV zingine, Moze,
Chaka. Moze UMG TV, kuna Moses Public TV, kuna hivyo.
Moze Public TV, unaona bana. TV ni nyingi sana, sorry labda kwa wale ambazo labda nitasahau jina ya ma TV. Wote wa support muziki ambao wanafanya vizuri na wasio na baguzi baguzi. Alobo TV anafanya vizuri lakini anafika sana kukambi. Unaona bana? Afocus na huko. Kwa hiyo yani ni hivyo tu. Kwa hiyo nawapenda sana ndugu zangu.
Mambo ni mazito, iko hivyo.
I say ni ki the golden voice.
Bwana, mimi nakuacha kidogo mzee.
I say naona unakuita.
Au sio?
Okay. Ni.